Yes, habari za wakati huu mtazamaji, karibu sana. Hii ni Entertainment na kazi yetu tunahakikisha tunakusogezea taarifa zote ambazo tunakuwa tunazipata muda wowote kwenye meza yetu, na sisi tunahakikisha zinakufikia wewe kusudi uweze kuhabarika na kujua mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Bwana, leo tunaye Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Kwanza naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe, bonyeza neno subscribe alafu itakuja alama kengele, bonyeza alama kengele kuweza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa. Bwana, jana kuna headline ama kuna taarifa ambayo ilionekana na kuweza kushtua watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama uliweza kufuatilia YouTube channel ya msanii Diamond Platnumz lakini pia Mbosso, wote hawa kutoka pale WCB. Kwanza kitu ambacho kiwashangaza watu ni kuona kwenye channel name ya Diamond Platnumz ilibadilishwa na kuandikwa Tesla Live, lakini pia ya Mbosso ilibaki kuwa vile vile. Lakini ndani ya channel hizi za YouTube za wasanii hawa wakubwa kutoka hapa Bongo ambazo zina subscribers wengi takriban milioni 6 kwa Diamond, milioni 2 kwa Mbosso, zilionekana live streaming za eventi za bilionea namba 1 Elon Musk kwenye channel hizo zikipromoti biashara mbalimbali za tajiri huyo namba 1 duniani. Kwa mfano kwenye channel ya Diamond kulikuwa na video ambayo ni ya Elon Musk ikisema Bitcoin and Ethereum merge incoming, au sio, prediction and analysis cryptocurrency. Unaona, yani ikipromote masuala ya pesa za mitandaoni, cryptocurrency kama Bitcoin na vitu kama hivyo, ikimuonesha bilionea kabisa mwenyewe Elon Musk akiwa pale akielezea namna ambavyo hizo pesa zitafanya kazi na ambavyo labda anategemea au anatarajia kuja kuwekeza zaidi na kuweka pesa zake kule. Lakini pia hivyo hivyo kwa upande wa Mbosso kulikuwa na video ambayo ilikuwa iko live na ilikuwa na watazamaji takriban 6,000, huku kwa Diamond ilikuwa na watazamaji takriban 12,000 kwa wakati huo. Na kwa Mbosso ilikuwa na watazamaji 6,000, ambapo kuna video na yenyewe ilikuwa hivyo hivyo Elon Musk Bitcoin and Ethereum merge incoming. Kwa hivyo kulikuwa na tukio ambalo lilikuwa likiendelea kumuhusu bilionea namba 1, tajiri namba 1 duniani Elon Musk. Kwa hiyo alichagua peji za Diamond pamoja na Mbosso kuweza kutangaza biashara yake. Na ukiangalia kwenye ile profile ya channel ya Diamond utaona pale Tesla Live na kuna alama ya T. Ile ni logo ya kibiashara ya kampuni kubwa duniani ambayo iko chini ya tajiri huyu namba 1 duniani Tesla. Tesla Live ni kampuni fani ya magari ambayo iko chini ya Elon Musk. Bwana, hiyo ni update ambayo mimi nakuletea kwa sababu hii ni dili kubwa sana ambayo ameweza kuipata Diamond pamoja na mwenzake Mbosso. Ni dili ya pesa nyingi sana. Watu hawajaweza kusanukia nini ambacho kinaendelea, lakini mimi nakusanua. Usisahau kusubscribe, endelea kufanya hivyo kuendelea kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa. Oh yes.